Vingi nilifanya kwako wewe, lihakiki nitakulinda, nitakuchunga, nitakutunza wewe, liahidi utanipenda sana wewe, ulisema utatunza penzi langu, hutompa mwinginewe.
Sister. Sister. Sister.
Abe.
Hivi unafahamu wifi yako alipoenda? Kenda wapi wifi yako?
Wifi kaenda dukani.
Sikufikiria kwamba mbele utajenji, sikurudi tena. Yale yote uliyoahidi ukayozingua, sikurudi tena. Ona sasa umekuja kuchenji, umenizingua, sikurudi tena.
Halo mpenzi wangu.
Niambie mpenzi wangu. Niko nyumbani hapa.
Na hujaenda kazini leo? Kama upo nyumbani basi nakuomba uje mara moja.
Unaniita? Ah, asante, nakuja sasa hivi.
Haya basi usichelewe.
Usiwaze, nakuja sasa hivi mai.
Haya poa.
Haya, poa.
Sikupendi.
Hapa lazima
Upo kwako, nikuite hani au nikuite dada poa, haijalishi wewe mzuri, lakini changu doa kwako sio mapenzi, manunuzi ndo unatoa.
fanya natoka begi hapa naenda kwa mama.
Ah, nimekushindwa mami, jaribu kwengine, chukua 50 zako mimi nitafute mwingine. Ah, kisa si kisa unazisha tu migogoro, kila kukicha unafumwa kwenye chochoro, wanakuita chura kukesha kwenye vigodoro. Hayo sio mapenzi, mapenzi gani utoporo.
Sister hapo naenda kwa mama, nipigia simu ni chap chap.
Nimekushindwa mami, jaribu kwengine.
Tafuta ujua nini cha kumwambia.
Ni kweli nilikupenda sana na wewe ulinipenda sana, sikutambua, sikufikiria kama mbele utachenji.
Si mtu mzima atampanga. Sister, hivi ifi yako kaenda wapi?
Abe. Ameenda dukani.
Kaenda dukani, kafuata nini kakwambia?
Amepata vitafuno.
Kaenda muda gani tena?
Muda sio mrefu.
Kwa ina maana tangia asubuhi hamjanywa chai mpaka saa hizi?
Ndiyo.
Mungu wangu. Sawa, sasa mama kanipigia simu, kaniita haraka sana, alafu salio lake hatukumaliza mazungumzo limekata. Sasa mimi sina salio hapa, wala mama sijamjulia hali kwamba kuna tatizo gani. Mimi nahitajika niende chapu iwezekanavyo. Wewe cha kufanya, wifi yako akirudi, naomba niagie, mimi nimeenda kwa mama. Mungu akipenda, jioni tutakuja kuonana, sawa? Nitakaporudi na mimi nitakuja kumuelewesha vizuri. Mwambie kwamba simu yangu haina salio, sawa? Na hata message sina.
Basi sawa.
Usisahau na kuomba dadangu.
Sawa.
Basi sawa dada, mimi naenda.
Sawa, safari njema.
Basi haya.
Mume wangu. Mume wangu. Wewe Suma wewe.
Naam. Ah. Mke wangu huyo. Vipi?
Ulikuwa unaenda wapi?
Nimechanganyikiwa mwenzako hapa.
Umechanganyikiwa nini?
Mama kanipigia simu muda sio mrefu. Nimetoka kazini tu, nimetoa nyumbani, mama anapiga simu ananiita haraka sana, alafu salio limekata.
Mama anakuita.
Ndiyo mama ananiita.
Na huo mbegi nao.
Ibegi nimewaza nikitoka kwa mama kule nipite sokoni kuchukulia vijizawadi mke wangu. Sawa baby.
Sio kweli. Wewe huko unapoenda sio kweli kabisa.
Yamekuwa hayo tena.
Usinidanganye. Usinidanganye Suma, mimi nakujua.
Ina maana mimi sio mwaminifu tena kwako.
Sio mwaminifu.
Mimi tena uniamini. Utamwamini na?
Siwezi nikakuamini kirahisi rahisi unavyofikiria wewe.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi nakuaminisha hata sister pale nikamuuliza nishamuaga. Nishamwambia safari kwa mama. Hivyo utaikuta pale taarifa nimeacha kwa sister. Nakuomba mimi niwahi niondoke.
Mimi sijaolewa na sister wako.
Nisikilize nikwambie, mimi nakujua wewe cha ukorofi, na ndio maana nikamwanza kumwambia sister pale, nikamuomba bwana mwambie mimi naenda kwa nani?
Twe.
Kwa mama. Mimi sina vocha.
Mzigo ndio umeziba.
Umeona?
Twende. Unakwenda na mama.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi ninaamini ukiwa kama mke wangu, mkono wa baraka ushaniongoza. Wewe nenda.
Twende. Twende.
Mke wangu si ushanibariki inatosha.
Bado sijakubali.
Ni tayari tena kwenda kubembeleza ndoa.
Twende. Sienda kwa mama wewe.
Ila mimi nachelewa mke wangu.
Twende.
Ila nimekamatika.
Umekamatika utajua hujui.
Basi nisaidie hata begi sasa, sio tunaenda mtu mnaniangalia mbegi.
Hilo begi mimi alinihusu.
Kwa sababu ulivyolichukua mimi nilikuwa sipo.
Ah, kwa sio shida zako, si ndio? Sio shida zako.
Hizo sio shida zangu. Sio shida zangu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Twende.
Wewe twende tu.
Utajulikana kama unaenda kwa mama au unaenda wapi.
Tafahamu huko huko nyumbani. Malaya wapi wewe ndo unanifutafuta bwana, mimi naenda kwa mama
Wewe. Sijui wewe.
Mubaraka Mubade. Yeah, Young B, Young Funny. I say yeah.
Vitu vingi nilifanya kwako wewe, lihakiki nitakulinda, nitakuchunga, nitakutunza wewe, liahidi utanipenda sana wewe, ulisema utatunza penzi langu, hutompa
wangu mimi kweli jamani, mimi nishatoka lakini
Ongea kichwa.
mwingine.
mama si nishakwambia mimi nimeitwa na mama, lakini mbona hivyo lakini mke wangu?
Njoo kwanza, njoo. Kaa chini.
Sasa nikae chini muda wenyewe naenda, mama kanipigia simu muda, sasa mimi nishamuaga pale juu saa ngapi?
Hivi unajizima data na ile begi kwa mama wapi na wapi?
Hata kama lakini yule ni mzazi, ili begi mimi sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Wapi na wapi? Kwa hiyo kwenye begi kunahusikana nini na mama?
Ah, mimi mke wangu sikiliza kwanza. Mimi ni mwanaume, mimi ni mtu wa kujiongeza, sawa? Niliwaza ile begi, mimi nikipita hivi naenda kwa mama, nikirudi napitia sokoni naenda kujichukulia mke wangu vijizawadi ninavyokupenda jamani Lazizi, mbona unakuwa hivyo?
Kwa zawadi unaweka kwenye begi, si ndio?
Sasa nitaweka kwenye nini na mfuko au hapa mimi nishike mifuko ya Magufuli kule kila mtu anione na nani na zawadi zako.
Niambie huyo mamako nani imekupata nini?
Mama kanipigia simu, nimerudi hapa kutoka kazini, ghafla akanipigia simu, mwanangu nakuomba wahi nyumbani. Sasa mimi sijui kuna tatizo gani, ndio maana nikamuomba dada hapo. Mimi natoka mara moja, wifi yako atakuja kumwambia kwa sababu nakujua. Mke wangu nakujua.
Kwa hiyo umeshindwa kunisubiri mpaka uondoke na amebeba na begi mama. Maana umeona havitoshi kuondoka vile vile.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja, naomba niamini mai. Hata kama mimi nilikuja hapa haupo. Nikamwachia maagizo sister hapo aje akwambie, maana nakujua mke wangu wewe mkorofi. Mimi nilikuwa naenda kwa mama kweli, haki ya Mungu tena hapa.
Kweli?
Mamangu mzazi. Nilikuwa naenda kwa mama.
Basi.
Ila sawa. Kama swala ni kunywa chai mke wangu, nakuomba mke wangu.
Hamna kinachonipa wasiwasi. Ukunisubiri mimi nirudi.
Hata kama maelekezo yote mimi nishamwachia sister.
Na hata kama ukunisubiri mimi nirudi, hili begi linaenda wapi?
Begi hili mimi nimechukua nikitoka kwa mama, nipitie sokoni kuchukulia zawadi mpenzi wangu ninapokupenda.
Kwa hiyo huko kwenye zawadi hamna mifuko, si ndio?
Ah, mpenzi wangu sasa kila mtu anione mimi baba fuko wa Magufuli. Kweli jamani nakuletea zawadi kwenye fuko wa Magufuli. Si dharau ile begi lipo jamani. Na ndio maana nikatoa dokumenti za kazi nikaziweka pale kwa sababu najua nikienda nazo kule wewe hutosema kwamba mimi vitia kwa mama au natoka kwa mama, nitasema nimetoka mambo yako au labda mimi nimekuja hapa nikaenda mazima nimetoa nikaweka pale ili uamini kwamba mume wako nimerudi. Sawa? Naomba niamini ninapokupenda tena. Nakuletea zawadi mpenzi wangu.
We?
Sawa? Usiwaze.
Haya, na nakuombea dua kama kule unaenda kwa mama. Nakuombea dua uende salama na urudi salama.
Amin. Amin.
Na kama kweli uendi kwa mama bali unaenda kwa hawala, unaenda kunisaliti yani. Dua baya likufike.
Ah.
Na uzulike pia.
We, nayo safari yenyewe nimegairi.
Si umenielewa? Umegaili?
Ah.
Sio kweli. Wewe ulikuwa uendi kwa mama.
Naijua hiyo. Yaani wewe mimi nakujua kinaga ubaga. Ukiniombea dua yako na hiyo nyota yako sijui nyota ya nini hiyo. Mapema tu kinanipata.
Hey.
Asa hiyo mke wangu au malana tena mbele ya safari.
Hiyo utajua wewe.
Hapana, basi mimi ngoja nibaki tu. Ah, kwa sababu wewe nakujua tayari moyo wako hapo ushafanya hivi.
Amna, wewe nenda. Hey.
Bora nibaki. Achana safari ya kwa mama, achana ya kwa nani.
Hey. Ya kweli hayo.
Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Unabaki kabisa?
Sasa nitafanyaje?
Wewe ulikuwa uendi kwa mama, mimi sina kujua.
Hamna